Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Ndugu zangu Waislamu wote mliokusanyika ndani ya mji huu, mliokusanyika katika eneo hili, mliokusanyika katika tukio hili, katika nyumba ya Allah iliyojengwa, nyumba ya kumwabudu Allah kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu afunue milango ya kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie ndani ya msikiti huu watu wao wanajaa mpaka hadi nje, kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad na kwa baraka za mawalii. Sheikh Mustafa uliotoka Dodoma, hata Mtume kapata mitihani, kakutana na kichaa na kilema na kipofu na viziwe. Hata wewe leo umetoka Dodoma umekutana na Bwana Omari aliyopungukiwa na akili kidogo, na huku akitamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kuna watu wazima, kuna mtu anajielewa, ana mke, ana watoto. Huyo jamaa hakumbuki Mungu jinsi alivyo. Yeye kazi yake anakumbuka Simba na Yanga watafungana mangapi. Huyo mwanaume huyo, yeye kazi yake kila usiku, kila kukicha anawaza timu yangu leo itafunga au itafungwa. Na yeye mke wake akageuza kama upande wa shilingi, na akageukia kwenye kapu. Mama amekosa adabu, anacheza uchi barabarani, anacheza kapu, anatingisha kiuno mbele za watoto wake. Tatizo mume wake yuko kwenye mirungi, tatizo yeye anakata kiuno, hana haya kama kuku. Saleni Mtume. Sio mimi, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasema ukweli, salamu hizi zifike kwa Allah, na huyo ataipeleka shehe, wewe huwezi kupeleka kwa Mungu, ataiyopeleka ni Mtume Muhammad, na Mtume ameshahudhuria hapa. Saleni Mtume. Na mimi nikikuangalia mama yangu hajasaga unga akatafuta maradhi kwa Allah, baba yangu hajapenda niwe hivi, aliyopenda ni Maulana Subhanahu wa Ta'ala. Aliyo na akili ndogo anasemaje? Huyu jamaa huyu kageuzwa akili, huyu jamaa katafutiwa mali. Mimi nakubali nimetafutiwa mali ya kuzungusha shingo. Je, wewe nani aliyokutafuta mali ya kuangalia mpira Simba na Yanga? Wewe ulioji, wewe nani kakutafutia mali ya kuangalia Simba na Yanga? Wewe nani kakutafutia mali ya kutwa kuacha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Saleni Mtume. Kaburini hakuna mlango, kaburini hakuna dirisha, kaburini hakuna mwanga. Watu wote mmejaa hapa hadi leo msikiti huu leo mmeneemeka. Lakini Sheikh Mustafa wa Dodoma, watu wamejaa kwa ajili ya ubwabu. Hebu acheni nyinyi muondoka hapa. Watasali wale wale watu wengine hapo wamekuja kwa ajili ya ubwabu. Saleni Mtume. Lakini wengine kama nyinyi mmekuja kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad.
Na huyu alijitolea uwanja wake huu, naomba Mwenyezi Mungu amwandalizie pepo ya Allah na amwonyeshe nyumba nzuri katika pepo ya Allah. Salini Mtume. Acheni bwana. Wakina baba, aibu gani? Msikiti mzuri umependeza, lakini wale wale. Hata nyinyi wakina mama, hata nyinyi wakina mama mliozaa Mtume Muhammad, wako cheka na mume wako ni mpaka uone mgeni amepiga hodi pale ndio ucheke na mume wako. Kumbe hata mume akajua, kumbe hata Mama Juma ana mwanjarimo, ana mwanya. Mama Juma kumbe yeye, kumbe huyu ana mwanya. Lakini huyu mgeni akiondoka, ndio umejenga kiburi. Huwezi kucheka tena, unasubiri tena mpaka mgeni aje, mwingine aje. Inna lillahi. Tatizo elimu huna. Shana tano kwambia kitu kimoja. Hapa mji huu kulikuwa na ndege nyingi sana hapa hapa. Shana nimesema ngo hapa hapa ndege zilikuwa nyingi sana. Sheikh huyu atasema, na mimi nimenyanyua mikono nimeomba dua, ndege zikaondoka. Wallahi billahi, jamani, ni kweli uongo? Wenyeji wa hapa, ni kweli uongo? Wallahi tashem nataka kuhakikishia. Saleni Mtume. Wapenzi wa Allah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, mpo kweli? Sheikh, wapenzi wa Mungu na Mtume wataweza kupatikana 10 au 20. Ukisema timu ya Simba na Yanga, Sheikh, karibu wote. Na hii kitu naomba watu wote tugeuke, tuwe kwenye upande wa Allah. Nuru ala nuru Muhammad. Siku ya Kiyama tuwe na Bwana Mtume Muhammad.